Kumbuka baba yako.
Amen.
Amen.
Rudi kwa baba yako na baba atakukumbatia, baba atakukubali, na utakaposikia mausia utabarikiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Praise the Mother Lord.
Amen.
Nasema hivi kwa sababu baba is a mentor, is a provider, he's a giver, he is a protector, is a teacher. He will teach you the way of the Lord. Atakufundisha katika njia za Bwana. Jambo lingine nataka kuzungumzia kuhusu Paulo anavyozungumza. Kuna mtoto mwingine anaitwa Timotheo. Tusome pale alafu niingie pale. Timotheo, kuna mtoto wa Paulo aliyemzaa anaitwa Timotheo. 2 Timothy chapter 2 verse 13. 2 Timothy chapter 2 13. Timotheo wa pili 2:13 na Timotheo wa kwanza 1:2. Timotheo wa kwanza 2:13.
Timotheo wa pili. Biblia inasema kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe.
Yes. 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 Timotheo wa pili, 2 Timothy. Mko hapo? 2 Timothy chapter 2 13. Chapter 2 verse 13. Soma.
Kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe.
Yes. Yes. Yes.
Mtendakazi anayekubaliwa na Mungu.
Yes.
14 nasema uwakumbushe mambo hayo ukiwaonya machoni pa Mungu, wasiwe na mashindano ya maneno ambayo hayana faida, bali huwaharibu wasikiao.
Endelea.
Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu.
Sikia kwanza. Nani anayezungumza maneno haya? Paulo anaandika barua kwa mtoto wake anaitwa Timotheo.
Paulo.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema unapoenda wafundishe mambo. Baba ndio anakupa, anakutuma na anakutuma na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uende wafundishe mambo haya na ujitahidi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kukemea, kurekebisha. Amen. Na kunyosha. Anasema nirudia tena ila maandiko vizuri kwa haraka.
Jitahidi
Jitahidi. Anamwambia mwanawe jitahidi.
kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu.
Jionyeshe ya kwamba umekubaliwa. Yaani unajua hivi, Bwana asifiwe. Baba ndiye atakwambia leo dada Mili kuja uimbe. Na unaonaje baba akikwambia dada Mili kuja uimbe? Utaimba ni kana kwamba utaimba tena kwa sababu umepata mamlaka kwa baba. Lakini leo tu mtu atoke kuja aimbe bila mamlaka ya baba. Hata kama ataimba lakini haitakuwa na ile impact. Bwana asifiwe. So Timotheo baba yake anamtuma anasema ukienda ujitahidi. Amen. Na wakati unapofika kweli ujionyeshe kwamba umekubaliwa na Mungu. Endelea.
Mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari,
Mtendakazi asikuwa na sababu ya kutayari. Yaani amepewa mamlaka na baba yake. Kwa hivyo anapoenda kusimama lazima mbingu ijue huyu mwana ametumwa na baba. Na kwa hivyo mamlaka anayotumia ni ya baba. Lazima ajitahidi ya kwamba na Mungu adhibitishe, sababu kuna backup ambayo ni Paulo amesimama kinyume nyuma na yeye. Naendelea.
ukitumia kwa halali neno la kweli.
Ukitumia kwa halali neno la Mungu, baba asipomtuma Timotheo, Timotheo angelihubiri Injili, Timotheo angekuwa mtume. Lakini kwa sababu ya mamlaka ya mtume Paulo, ana mwana anamfundisha, anamwambia unapoenda usio mdhaifu, unapofika mbele yao jionyeshe, ujitahidi ya kwamba una Mungu. Amen. Endelea.
Amen. Jiepushe na maneno yasiyo na maana.
Yes, ni baba anamwambia mwana, anamrekebisha mtoto, maana najua injili ama huduma hii kuna challenge. Baba anamwambia unapofika huko ujiepushe na nini?
Maneno yasiyo na maana.
Ujiepushe na maneno yasiyofaa. Paulo anajua changamoto ziko katika huduma. Na kwa hivyo kama mwana unatambua baba yako, lazima baba akufundishe njia ambazo utakaendea. Amen.
Amen.
Wakati mwingine unapoenda mahali usiwe mtu wa kunena maneno mengi. Mtume Paulo anamwambia mwanao ukienda kuhubiri usiwe na mambo mengi. Mambo yako nayo machache. Ujitahidi kujionyesha kwamba una Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Endelea kidogo.
Ambayo si ya dini,
Yes, si mambo ya dini.
kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu.
Oh my God, Mungu atusaidie. First Timothy chapter 1 verse 2. First Timothy chapter 1 verse 2.
Inasema, kwa Timotheo mwanangu
Kwa Timotheo mwanangu. Unaona? Paulo anamjua, anajua mwanao. Unajua wakati mwingine niambia Mungu, hao watoto ninawalea, lazima niwajue kila mmoja. Hata kuna wengine hawajanikaribisha kwao. Hata sijui kuna kaa namna gani. Ndio nilikuja nikasema, nilikuwa nauliza dada Mili, na huyu ni mshirika wetu. Kwa sababu ndio ni mara ya kwanza kumuona. Na hii ni makosa sana. Baba hajui mwana. Baba hajawahi mtembelea, mwaka inaisha baba hajamtembelea mwana. Ni makosa makubwa sana mbele ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Na naomba Mungu anisamee, nimekuwa na safari nyingi za kusafiri, kusafiri, safiri.
Amen.
Namwambia Mungu nisaidie ya kwamba lazima wanangu niwajue, wanangu niwapatie mausio ya Mungu, wanangu niwaelekeze katika njia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nini Timotheo?
Kwa Timotheo mwanangu hasa katika imani,
Anasema yes. Yes, hasa katika imani.
neema na iwe kwako
Neema, Baba ndiye anakuombea neema, huwezi kujiombea.
na rehema na amani.
Kuna watu wanasema baba nataka neema, neema itoke wapi? Kwanza mtu mwambie unaona Timotheo anajiombea neema. Ni baba yake anamuombea neema. Rudia vizuri, maandiko yanasema nini? Soma vizuri.
Kwa Timotheo mwanangu hasa katika imani,
Kwa Timotheo mwanangu, hasa katika imani,
neema na iwe kwako
neema na ikwe kwako
na rehema na amani.
na rehema na amani. Ndio upate amani ni Baba. Baba ndiye atakuombea upate amani.
Amen.
Baba ndiye atakuombea neema na rehema. Baba akisimama mbingu inamtambua, maana is your father aliyekuzaa katika imani. Wakati anasema jambo kwa maisha yako, jambo linatendeka kwa maisha yako, maana nakubalika na mbingu.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Endelea.
Zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Kristo Yesu.
Anasema hiyo neema inatoka Baba na Mungu kule juu mbinguni, haitoki duniani.
Onyo dhidi ya walimu waongo.
Amen. Achia tu pale, tunaendelea. Hiyo mafundisho ni marefu, tunakatakata. Bwana asifiwe.
Amen.
So nasema hivi, tumeona Paulo ana mtoto aliyemzaa katika imani anaitwa Timotheo, na anampa mausia mwanawe, anamwambia na kutuma mwanangu. Haleluya. Wacha tuache hapo. Kisoma kitabu cha Luka, kitabu cha Luka, Luka 10 ama Mathayo 10 kuanzia penyewe. Ndeni pia Luka, tuko pale kwa Luka, Luka 10 kuanzia penyewe.
Yes. Biblia inasema, basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda.
Matthew, endelea. Yes. Rudia tena, soma ama vizuri useme kwa imani, kwa sababu naona roho akushukie. Soma kwa imani.
Tasoma Luka 10 kuanzia 1. Basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine
Basi baada ya hayo Bwana aliwaweka. Huyo ni baba. Yes.
aliwaweka na wengine 70, akawatuma wawili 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 wamtangulie kwenda
Wana wengine 70 akawatuma wangapi? Wawili wawili wamtangulie kwenda
katika mji na kila mahali alipokusudia kwenda.
katika mji na kila mahali hapo kusudia kuwatuma.
Amen.
Endelea.